Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update. Kama huja subscribe channel hii bana, tuko na pito na taarifa nyingi sana. Yes, hususan masuala ya usajili. Kwa sasa sisi tunadili na masuala ya usajili, hivyo na kuomba gusa tu neno subscribe, alafu ka mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga zitakufikia hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo tumekuletea listi ya wachezaji wa kigeni ambao tayari wameshasainiwa ndani ya klabu ya Simba. Takribani nyota sita tayari wameshamwaga wino ndani ya klabu ya Simba, wachezaji wa kigeni. Leo tumekuletea listi hapa ambapo kikosi cha Simba kipo Misri kwa ajili ya kambi. Mpaka sasa Simba wameshasajili wachezaji sita wa kigeni ambao nitakwenda kukutajia hapa mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kama huja subscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususani maswala ya usajili. E bana, Simba wameshakamilisha usajili wa nyota sita wa kigeni ambao wameungana na nyota wengine sita ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Simba wamemtambulisha hii leo Nabi Kamara, mbavu ya kushoto kutoka Guinea, ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala ndani ya klabu hiyo ya Simba baada ya Mohamed Hussein Tshabalala kuondoka. Hivyo Nabi Kamara ni usajili mpya ambao utakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala kunako mbavu ya kushoto, na huyu Nabi Kamara pia anacheza kama kiungo wa kati namba 6 na kama kiungo mshambuliaji pia namba 8 na namba 5 pia kiungo wa chini na kiungo wa juu. Basi Nabi Kamara pia anaweza kucheza namba 3 kiwanjani. Mchezaji wa pili ni Jonathan Sowah ambaye tayari ameshasajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Ni mchezaji wa pili kwa wale wachezaji sita wa kigeni ambao tayari wameshasaini ndani ya klabu ya Simba. Mwingine ni Mohamed Bajaber, huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye pia naye ameshasaini ndani ya klabu ya Simba. Huyu ni mchezaji wa tatu ndani ya klabu ya Simba ambao tayari ameshamwaga wino ndani ya klabu ya Simba. Mchezaji wa nne ni Alassane Kante. Yes, raia ambaye tayari naye pia amesha saini ndani ya klabu ya Simba. Alassane Kante ni kiungo mkabaji, yani namba 6 ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Augustine Okejepha pamoja na Fabrice Ngoma katika eneo la kiungo mkabaji, yaani namba 6. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji namba 4 ambao tayari wameshasajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Mchezaji wa tano ni Neo Maema. Yes, Neo Maema ni miongoni mwa washambuliaji namba 10 ambao wapo kunako kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana, na huyu ametoka kunako klabu ya Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika Kusini kwa mkopo wa mwaka mmoja na wenye kipengele cha kuongeza mkataba mwingine endapo tu atawashawishi mabosi wa klabu ya Simba. Hivyo Neo Maema ni mchezaji wa tano katika wale wachezaji sita ambao wamesajiliwa wa kigeni ndani ya klabu ya Simba. Mchezaji wa sita ni Rushine De Reuck. Huyu ni beki wa kati wa chini, yaani namba 5 ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh ukuta wa Yeriko ambaye ametimkia kunako klabu ya USM Alger kule nchini Algeria. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji sita Rushine De Reuck ambaye ametoka kunako klabu ya Mamelodi Sundowns. Basi hawa ndio nyota sita mpaka sasa wa kigeni ambao wamesha saini ndani ya klabu ya Simba. Wa kwanza ni Nabi Kamara kutoka Guinea ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala katika mbavu ya kushoto, lakini pia Nabi Kamara anacheza pia kiungo wa kati na wakati yani namba 6, na pia anaweza kuungo mshambuliaji mchezesha timu yani namba 8. Mwingine ni Namba 2 ni Mohamed Bajaber, tumeshuhudia pia akitoka kutoka polisi ya Kenya, ni miongoni mwa wachezaji namba 2 wa kimataifa ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Mwingine Jonathan Sowah, raia wa Ghana, alikuwa anakipiga kunao klabu ya Singida Black Star, naye ni miongoni mwa wachezaji namba 3 ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Wa nne ni Alassane Kante, naye pia ameshatua ndani ya klabu ya Simba, ni miongoni mwa viungo wakabaji, yaani namba 6 ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma pamoja na Augustine Okejepha katika eneo la kiungo mkabaji. Mwingine ni Neo Maema. Yes, Neo Maema nafasi ya ni namba 5, mchezaji wa kigeni ambaye anatoka kunako klabu ya Mamelodi Sundowns na kwa sasa iko katika timu ya taifa ya Bafana Bafana Afrika Kusini katika michuano ya Chani. Neo Maema anacheza namba 10, kiungo mshambuliaji namba 10. Na mchezaji wa sita ni Rushine Diluki, huyu ni namba 5 ambaye kuja kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh ndani ya kikosi cha Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo liko wazi kwa sasa. Hivyo hawa ndio wachezaji sita wa kigeni ambao mpaka sasa wameshamwaga wino ndani ya klabu ya Simba kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Ni hayo tu mtu wangu, kama huja subscribe bwana, usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa zote hususan masuala ya usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga na taarifa kuhusu kambi ya Simba pale nchini Misri. Taarifa zote utazipata hapa. Simba bado wanaendelea na masuala ya usajili, hivyo taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga ambao wanaendelea nao kwa sasa utazipata hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha msingi gusa tu neno subscribe, alafu kamka wa kula. Ukisha subscribe channel hii bwana, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Leo tulikuletea taarifa ya wachezaji sita wa kigeni ambao wameshasajiliwa mpaka sasa ndani ya klabu ya Simba. Ili usipitwe na mwendelezo wa taarifa mpya kuhusu usajili wa Simba, gusa tu neno subscribe alafu kamkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Hivyo gusa tu neno subscribe alafu kamkao wa kula upate mwendelezo wote wa taarifa za usajili na taarifa ya kambi ya Simba kule nchini Misri. Hapa ndipo mahala pake, taarifa zote za usajili unazipata hapa. Hivyo usisahau kusubscribe, gusa tu neno subscribe mtu wangu, alafu kamkao wa kula. Sisi tutakudondoshea taarifa zote. Wewe ukishawasha tu data, basi notification ya channel yetu itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Baki na sisi, sisi tupo kwa ajili ya masuala ya usajili.